Ukiangalia hapo, ukiangalia mwenyewe, shika gazeti ili uone ndugu yangu. Umemwona Mohamed Hussein huyo hapo?
Nimemuona.
Amepewa maua kabisa na wale Constantine. Najiuliza kwa nini hao MC Alger wanashindwa kufanya kama walichokifanya hao Waarabu wenzio kupewa na maua? Unatua na maua, mtu unamkaribisha kwa bashasha. Mgeni inabidi ajisikie nyumbani. Kwa nini umewafanyia hivi masaa 4 airport? Ilikuwa ni mind game nini ile?
Kwa Yanga kufanyiwa mind game tumeshazoea kwa sababu hata mwaka jana tumeenda na Mamelodi ikatokea vile vile, tukaambiwa sijui basi bovu, tukakaa pale karibia masaa 3. Kwa hiyo na mwisho wa siku kaenda uwanjani kikapigika. Kwa hiyo Yanga mind game tumeshazoea kwa sababu hii ni mashindano makubwa. Umeona? Huwezi kukuta klabu bingwa mtu anakupa maua, akupe maua wakati hii ni klabu bingwa. Maua ya nini?
Kwa maua ni shirikisho.
Huko shirikisho mtapeana maua, mtapeana, lakini huku klabu bingwa huku ni mind game, huku mechi kubwa. Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu mimi nachotaka kukuambia ni kwamba haya ni maua tu, hata mimi naweza nikakupa afu mwisho wa siku ikasema jamaa ananikubali.
Kumbe.
Umeona? Lakini mwisho wa siku tuangalie uwanjani haya maua na uwanjani vitu gani vinaendelea. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie ndugu mwandishi, si kama mashabiki wa Yanga mpaka dakika hii tunatulia kwa sababu mechi ya nyumbani tumeshapoteza, tunaenda ugenini. Na kama tunaenda ugenini wale jamaa nao wanahitaji point, wana pointi moja. Kwa hiyo kiufupi hatuwezi kukaa tukaongea ongea, tunatulia tuangalie timu yetu inaenda kitupa kitu gani, kwa sababu nyumbani tulicheza vibaya tukapoteza. Umeona, tunaenda ugenini hatuna haja kukurupuka, tunatulia, tunaangalia kwamba je, mwalimu ameingiza kitu gani ambacho kitaenda kutupa pointi tatu. Hicho ndio kitu ambacho tunasubiria mpaka dakika hii mashabiki wa Yanga.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.